Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ambapo leo hii walikuwa na mchezo dhidi ya klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mahasimu wao, ambapo walipoweza kukutana katika kombe la ngao ya jamii, ambapo unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi ndio mbabe, walikuwa mbabe, kwa maana sasa hivi rekodi tayari imeshaweza kuvunjwa. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi ndio alikuwa akiweza kuongoza kutoa vikombe hivi, alikuwa na vikombe 6, huku klabu ya Young African yeye alikuwa na vikombe 5. Kwa hiyo baada ya kuweza kupoteza mchezo huu wa leo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi basi imempa nafasi kwa klabu ya Young African kuweza kutimiza na yeye mara 6 akiweza kuchukua mbele ya Wekundu wa Msimbazi. Huu ni mchezo wa 5 wakiwa wameweza kukutana, wakiwa klabu ya Young African ikiwa imeweza kumfunga Wekundu wa Msimbazi mara 3, huku Wekundu wa Msimbazi wakimfunga Young African mara 2. Sasa unafahamu kwamba mchezo huo wa leo ulianza kupigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni, ambapo klabu ya Young African imeweza kushinda bao 1-0. Goli la kwanza liliweza kupatikana kupitia striker wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Fiston Mayele, dakika ya 11 akiweza kupachika kambani bao safi kabisa. Kwa hiyo inawafanya Wekundu wa Msimbazi kwenda kinyonge mitaa ya Kariakoo, sijui wataambia nini wale wauza maduka. Sasa unafahamu kwamba Moodewj mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, moja kati ya watu ambao wanafanya mitonyo yote inaweza kudondoka pale, ukiweza kushuhudia usajili ambao wameweza kufanya usajili makini kabisa kwa ajili ya msimu 2021-22. Na kombe hili huwa ni tafsiri ya kwamba anayekwenda kushinda kwenye kombe hili basi anakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hayo ni maneno ya Waswahili, mara nyingi huwazungumza hivyo. Haimaanishi klabu ya Young African tayari ameshashinda ubingwa, lakini tuende kusikiliza kile ambacho alichokisema Moodewj. Anasema kwamba baada ya kuweza kupoteza mchezo huo, namnukuu, anasema kwamba sikutegemea kwa ubora wa timu yetu na tulivyosajili tumepoteza mchezo huu kizembe. Tulikuwa na asilimia zote za kuweza kufanya maajabu, yani tukimaanisha, yani akimaanisha kwamba, namnukuu, anasema kwamba tukimaanisha kwamba tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono, lakini mambo hayakuwa kama tulivyoweza kuyapanga, na imani mwalimu Didier Gomes da Rosa ameweza kuona mapungufu ya kikosi chetu. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Tumepoteza mchezo huu, tuna imani timu yetu ni bora. Kufungwa mchezo mmoja haimaanishi timu yetu ni mbovu. Walituzidi sehemu na sisi ipo siku tutawazidi sehemu. Afa akamaliza kuandika inshallah, na akasema kwamba anawashukuru wanasimba kwa kuweza kujitokeza kwenye mchezo huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Wekundu wa Msimbazi walistahili kupoteza mchezo huu mbele ya klabu ya Young African kwa ubora walionao?